Na viongozi wa chama cha UDA kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wametaka upinzani kutupilia mbali swala la sava ya tume ya uchaguzi wa mipaka nchini IEBC katika mazungumzo, wakisisitiza kwamba viongozi wote ikiwemo rais walichaguliwa kihalali. Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Pokot Magharibi Kasisi Julius Murgor katika eneo la Seneto siku ya Jumatano, viongozi hao wamesema kuwa wanaunga mkono mazungumzo, lakini wanaazimio wanafaa kuwa wakweli na wawe na sababu tosha kuhusu yale wanayotaka. Vile vile wamemrai rais kuchukua hatua za dharura kushukisha bei ya unga na mafuta.
Ingawaje kitinye changamoto chebo.
Hiyo ya mambo ya server, kuna wale wanahusika na hiyo na kuna namna ya kufanya. Tunataka tu ile inaleta watu pamoja. Server isaidii hiyo, hata imesahaulika. Sisi wote, hata mimi nilisimama, the same server ndio ilifanya kazi. Kwa hivyo iliangusha mwingine ikaponya mwingine. Kwa hivyo hiyo hatuwezi kufuata hiyo.
Si mambo ya kuongewa kwa sababu kama kwa mfano sasa mambo ya uchaguzi, tunaongea nini mambo ya uchaguzi?
Azimio.
Na uchaguzi ulipita. Wangesema mambo ya yajayo na mambo ya lakini mambo hata ya hii ya njaa, hiyo ni wajibu wa serikali iliyo. Hakuna kitu watu wa opposition wanaweza changia kwa mambo ya njaa, hiyo ni wajibu wa serikali. Wangesema tu uchumi umezidi, lakini mambo ya kusema let tuongee kwa meza ili opposition isaidie, hakuna mchango yao hapo.